Hello. Yes. Hallelujah. Yes, praise the Lord. Hello. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na nimesimama katika hii town kidogo ya Tinga, na kusudi langu ni kuhubiri Injili Orentepesi. Tumaini langu ni kunenea wewe ambaye unanisikia, na mapenzi yangu kwako kwa muda kidogo tu ambao nitakuwa mahali hapa. I wish unaweza okoka ama Yesu Kristo akuonekanie awe mwokozi wa maisha yako. My brother, my sister, ninaitwa Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniona kabla sijajijua, maana hata nikiwa ndani ya tumbo ya mama yangu Mwenyezi Mungu alikuwa ameniona. Yeye ndiye mwanzo wa kunileta duniani na yeye ndiye mwanzo wa chochote nilicho namo mpaka uhai. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru adhuhuri ya leo nikisema unastahili. Baba wa mbinguni, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani. Katika huu mji mdogo wa Tinga, town kidogo, Mwenyezi Mungu, na kuomba ubariki wakaaji wa area hii, wakumbuke wazee, wakumbuke wamama, vijana, wasichana na hata watoto. Na maana nimekuja katika huu mji na tangu nilipoingia sijapata matatizo, ila wengi wananikaribisha, na diposa ninakuomba Kristo uwabariki, waonekanie katika kila njia, wafanye biashara, wainue kwa sababu ya mapenzi yako. Wakaaji wa area hii, wale ambao wanakujaga shopping center hii, wabariki mpaka manyumbani. Jina lako Kristo litukuzwe, na ufunua mdomo wangu ninene kama ilivyo mapenzi yako Yesu. Mwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Hello, my brother, my sister, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, namfurahia. Ninayo furaha kwa sababu ya Kristo kunipa ujumbe na kunielezea nihubiri Masaini. Hii ni jambo ambalo lilinishika nikiwa mtu wa miaka 16, 19 hapo. Kristo akawa ananielezea ningelipenda uhubiri Masaini. Lakini my brother, my sister, tunaishi nyakati ambazo ni za mwisho. Tukiangalia katika atmosphere ama anga vile iko, inaonekana mambo inaenda kufika mwisho.
Leo hii tunaongea na wewe, Biblia inasema katika hekima yetu tutajimaliza. Na Kristo akasema kwa maandiko, siku za mwisho kutakuwa watu ambao wanajipenda, watu kupenda anasa, watu kupenda dhambi, watoto ambao hawaheshimu wazazi. Kila mtu atakuwa na mambo ambayo anafuatilia. Na nikiangalia katika masaa hayo na wakati tuko, ni kama Kristo amebakia kidogo arudi ulimwenguni. Na kurudi ni kusema zote tutakuwa mbele yake na tutahukumiwa. Wakala wa kwanza wa Petro unasema 4, inasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. My brother, my sister, huu ni ujumbe ambao tunapewa na maandiko ambao unatuhusu tukeshe katika sala na tuwe na akili, tuelewe ni wakati gani. Nimekusomea maandiko kwa maana ni ile inakuhusu, inanihusu mimi. My brother, my sister, injili hii ambayo ninakuhubiria siku ya leo ni sawa na ile huwa unasikia na unakataa. Biblia inasema namna gani? Siku za mwisho mpaka mawe itahubiri injili. Leo hii tunaongea na wewe, ukiingia kwa nyumba yako kuna karedio ambayo huwa unafungulia, unasikia akisema ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Ukiingia gari kama hii iko na redio ndani ambayo inaongea, na ikifika wakati wa kumtukuza Mungu katika hiyo redio unasikia yule ako ndani anaongea. Mawe kumtukuza Mwenyezi Mungu ni wakati tuko. Uko na runinga kwako ambayo mnaitaga TV, hiyo ni sauti ya Mungu huwa inakufikia. My brother, my sister, mimi nimetoka Nyandarua hapa, nimekuja Injili. In fact, hii ndio wakati wangu wa kwanza kufika hapa. Ninajua Kitengela, ninajua Rongai, hata Kiserian ninajua, lakini sijawahi jua kuna njia ambayo imeenda hivi inaenda mpaka Magadi. Na nikasema leo sitaki kuhubiri Kitengela ala Kiserian na ama Rongai, wacha niende mbele. Na nikafika saa zingine, ninafurahia kusimama mbele yenu mkiwa ndani ya makazi yenu. Manyumba hapa ni wengi, naona watu wananiangalia ama wamekaa nje wakiwa wananisikiza. My brother, my sister, sikia hii. Wakati mmoja nikiwa na shida sana, nilikuwa sija steady na baba. Nikiwa nyumbani, ilikuwa ni wakati wa Saturday. Nikaonelea vizuri niondoke nyumbani, na kuna shopping center karibu na kwetu, kitu kama kilomita 5 hivi. Sasa nikiwa katika hiyo mwendo, nikiwa na mawazo ya kutaka kujiua, nikiwa ninasikia nimefika mwisho, nikiwa natembea, nikapatana na mtu, na tulipokuwa tunapitana kwa hii kajia, akaongea neno Roma ama akaongea sentence moja, akasema across the bridge there is no more sorrow. Upande ule mwingine wa daraja hakuna huzuni. Aliponena sikuelewa maana yake. Niliporudi nyumbani nikapenda kuchunguza katika maandiko na kutoka kwa wale ambao wanajua hii wimbo ambayo inaimbwa across the bridge there is no more sorrow inamaanishaje? Na mmoja ambaye nilipatana na yeye akaniambia across the bridge upande ule ni kwa Kristo kulingana na hiyo wimbo. Sasa ujumbe wa mtu ambaye alikuwa anapita ukaniingia, across the bridge there is no more sorrow. And it is why kutoka wakati huo juu nilikuwa nimechoka na mambo nikiwa kijana tu, nikaanza kutafuta Mungu na hakika nikampata, na baada ya kumpata yeye akanipa hii kazi ambayo ninafanya. My brother, my sister, sijakuja by mistake. Hata kama Mwenyezi Mungu angenituma kwa sababu ya mtu mmoja, ningelikuja tu. Maana kitu moja ninajua, hakuna sauti ambayo inaenda ukinena Mwenyezi Mungu inaenda bure, inaenda inafika mahali. Mimi nilisikia across the bridge there is no more sorrow. My brother, nilipoanza kutafuta huko ni wapi, Ndio nikajua ni kwa Kristo na nikakubali Kristo awe mwokozi wa maisha yangu. Tumelelewa tukiwa watoto 11 na babangu alikuwa mtu wa kuuza pombe maisha yake. Na katika hiyo hali ya kuuza pombe maisha yake, akaiuza, akauza, akauza mpaka ikawa inarudi sasa nyumbani. Baada ya mzee kuacha ile kazi kwa muda, iliharibu familia, ikaharibu kwetu kwote. Watoto hakuna yule ako na kichwa mzuri, na yule ako na kichwa mzuri ni bahati. Sasa maana mimi nilikuwa yule mtoto ambaye mzazi anasemanga mimi si mimi nilizaa huyu, nikawa sipendi. Na katika kutengwa nikamtafuta Mungu. Mateso na mambo ambayo unayapitia yana sababu. Kama wewe ni mmoja ambaye wanateseka, maisha ambayo unaishi haikufurahishi, unajaribu kutafuta hii haipatikani, ukiajiriwa kazi huwezi kaa muda mrefu, ukitafuta wengine wanashukuliwa, unawashwa. Halo, ukiitiwa kibarua mahali unaifanya kwa muda halafu unafukuzwa. Mimi naongea na wewe, maana mimi nilikuwa yule mtoto kwetu. Babangu alikuwa na pesa na tulikuwa na mashamba, lakini ingelifika my brother angelikuwa na mahali inataka kulimwa na baba ndiye anasimamia, alikuwa anauliza wengine, ni nani ako na sehemu inaweza limwa, Ndungu aende afanye kazi. Nilikuwa ninafanyia my brothers and sisters kazi kwa sababu ya babangu kunifinya. Sasa ningelishida shambani nipewe 100 jioni, na sometimes my brother yule ambaye nilikuwa nafanyia kazi hiyo angelielezea mzee, alichelewa dakika 20 kurudi saa 7, alikuwa anaelezewa mkate mbao, ananipea 8. Sasa niseme aje? Kwa sababu ya mateso yale, kwa sababu ya kutopendeka, nami nikajua kumtafuta Kristo. Leo hii ninasimama mbele yako nikiwa testimony. Unaweza jidharau ati kwa sababu uko katauni hii na ni kama maisha yako haiendi vizuri. Sijakuja hapa show off na hii gari, lakini nimesikia sauti ya kuhubiri Injili. My brother, nakumbuka nilikuwa naishi Nakuru, na kazi ya kwanza kuajiriwa nilikuwa ninafanya kazi na kampuni ya Sulmac nikiwa kama tani boy wa tractor. Nilikuwa napewa shilingi 17 kwa siku, na hiyo kazi niliifanya kwa muda. Finally baba akaingilia, nikafutwa. Nilipofutwa akanifukuza nyumbani, nikaenda Nakuru. Nakuru nikapata kazi yangu, akaniajiri kazi ya butchery, kuuza nyama na kuuza supu. Alikuwa ananipea shilingi 600 kwa mwezi, na hizo pesa niliweza kuweka kidogo, 600 600 kwa mwezi, juu alikuwa amenipa mahali ya kukaa. Sasa lazima na mimi ningeweka ile pesa. Niliweza kuziweka kuziweka mpaka zikafika shilingi 6,000, ika manage, nikaweza kuachana na hiyo kazi yake alikuwa ananilipa 600. Nikaenda nikanunua ng'ombe ya kwanza mahali huko Nyandarua, nikaipeleka Bahati, kunaitwa Silibwet. Nikapeleka Bahati ichinjwe na ikawa kazi ni hiyo. Sasa nilikuwa naenda nanunua ng'ombe huko, napeleka kama kilomita 15 hivi kutoka Silibwet mpaka Bahati, ninachinja, na maisha ikawa yale. Sikia hii my brother, unaweza kuwa ile mapato ambayo unapata unajidharau, unaona hafifu, wewe sio wa maana. Lakini kitu moja nikuelezee ni hii, matatizo na shida na jambo ambayo unalipitia, Mwenyezi Mungu ako ndani yake. Wakati nilikuwa nimeajiriwa na kazi yangu kupiga supu pale na kuuza nyama, alikuwa anachelewa kunilipa. Ikifika mwisho wa mwezi shilingi 600 hajanipea, inafika mpaka tarehe 10. Sasa huenda ikawa yeye ni kama mimi, lakini sikia hii, wakati mmoja nikiwa huko Nakuru na nikiwa katika pilika pilika zangu, Kristo akatuma nabii kwangu. Huyo nabii ambaye alituma kwangu akaja akaniambia, we alikuwa Mokorino, akaniambia, Ndungu, maisha yako haimo Nakuru wala maisha yako haimo Rift Valley, maisha yako iko Nairobi. And sikuwa na namna ya kuingia Nairobi. Lakini sikia hii, Wakati mmoja hapo mbeleni, my sister alikuwa ameolewa na mtu fulani na wakanipea sehemu ya plot kidogo kama share. Sasa wakati nilielezewa na huyu nabii ni lazima nikae Nairobi niwashe nitoke Rift Valley, nikashindwa la kufanya. Ile share nilikuwa nimeuziwa Nairobi, nikatafuta mtu nikamuuzia 12,000, nikatoa pesa ya ofisi nikabaki kama na 11,000. Na hapo nilipoiuza Nairobi, hapo ndio nilianza maisha ya kukaa Nairobi. Niliingia Nairobi na nguo, sikuwa na hata nguo ya kubadilisha. Na nilipoingia Nairobi, nikakodisha nyumba Rugaruga ya shilingi 300. Kutoka shilingi 300 nikawa mfanyikazi Nairobi. Sasa biashara, nilianza kuuza mabatoni ya nguo, buttons hizi zinawekwa kwa nguo. Nikawa ninatoa town, nazunguka mahali ya kina Kibera, Kawangware, hivyo Mathare, Kayole, na nikakaa kwa muda nikifanya hiyo kazi, na ikawa mzuri, ikafunguka. Maana nilikuja Nairobi 1996. Kufika Disemba ya mwaka huo, juu niliingia Nairobi mwezi wa 6, nilikuwa nimefaulu kununua vitu kidogo ya nyumba. What do I say? Mwanzo kidogo una baraka, lakini wewe ambao unataka makubwa ni gumu. Ukiona mtu na gari, yani unasema naenda bei, nataka kukopa gari, nichukue Probox niwe ninabeba naye, na hujawahi kuwa na baiskeli, itakuwa ni tricky, ni vigumu kuendelea. Sasa nilipoingia Nairobi, nikakodisha nyumba Rugaruga, nikanunua mattress hizi mzee, nikanunua sufuria, nikanunua na kikombe, hizo tu vitu ya nyumba. Na mahali nilienda kukodisha nyumba haikuwa imewekwa cement chini, ilikuwa ni ya mabati, chini ni mchanga. Sasa yule mzee alinikodisha, alikodesha, alikuwa anaitwa Steven. Akaniangalia na shida yangu vile nimekaa, nimechukua nyumba na ninataka nilale chini kwa floor, kwa mchanga. Akaniangalia akaona ile shida niko naye. Kuna kabed, kuna kakitanda ile ya kukuja ile ya samani ya chuma. Alikuwa amehang mahali kwa duka yake ndani. Akaniambia, my brother, chukua hii ulalie, singependa ulale kwangu chini. Na tukaendelea namna hiyo. Sasa sikia hii, nikakaa maisha hiyo na Mwenyezi Mungu akawa ananionekea. Sasa nimeoa nikiwa Nairobi, na hapo nilikuwa ninaishi Rugaruga, kukashomeka wakati moja. Unajua nyumba ni mabati, ikashomeka moto ikaja mpaka Kajia mahali nilikuwa ninakaa, moto ulikuja mpaka Kajia, tumepakanishwa naye. Nikaona kimeumana. The following day nikahama nikaenda Kayole, nikaenda nikakodisha nyumba ya shilingi 600. Nakumbuka hii nyumba ya shilingi 600. Kuna wakati huyu mzee alikuwa anakuja anang'oa mabati, ananiambia nimeshindwa kulipa. 600 mwezi moja, 600 hivyo, miezi tatu 18. Na ni mimi huyu. Na maisha haikuwa mazuri vile nilikuwa nafikiria. Nikaa namna hiyo. Nilipoingia Kayole, nikaanza kuuzia maji. Nilikuwa nashotea watu maji na baiskeli. Nikaona hiyo haiendi vizuri. Nikaanza kupika madazi, kila asubuhi tunapika na bibi yangu. Nikaona haiendi vizuri. Nikaanza kuuza green grocer, akina mboga na sukuma na nini, mahali inaitwa Donholm. Nikaona haiendi vizuri. Sasa my father in law, nilioa nikiwa huko, akanipea kihuru baro moja kubwa, akaniambia hii ni mzuri, unaweza fanya kazi naye. Nikaanza kununua matunda gunia nzima Wakulima Market, naja nazo pale Kayole, naweka kwa hurubaro, nimesurura naye nikiuza Kayole. Ni sisi watu wa kwanza kuanzisha hiyo kazi Kayole, na nikauza na nikasomesha watoto na maisha ikawa mazuri. Nikaendelea kwa biashara kidogo. Wakati hiyo ya sukuma iliisha na matunda, nikaanza wakati moja nikatoa suti 6, ilikuwa suti 6 7 zangu kwa nyumba, na nikatoa shati kama 7 nikaweka kwa karatasi nguo zangu. Nilipoweka kwa karatasi, ile karatasi ilikuwa ya yellow kubwa, nikanunua tape measure ya bao ile ya kupima. Nikajua juu ninajulikana Kayole, hizi nitaenda kuuza Kibera. Nikaingia gari nikaenda mpaka Kibera laini 7, nguo zangu nikatoa, Longi nikaweka upande huu, koti nikajiwekelea, na hii upande mwingine nikashika shati na hanga. Muuzaji Jorua, muuzaji amekomaa. Nikaingia Kibera, nikauza hizo nguo siku hiyo zikaisha. Nafikiri nilibakisha longi moja. The following day nikaingia Gikomba. Kuna hizo longi tunaitaga za kufagilia, unauziwa 50 bob. Nikaingia Gikomba, nikanunua saa 1000 na biashara ikaanza. Nikawa ninasurura, nilikuwa natoka Gikomba, nateremka napitia Isiri, ndio huyo nateremka naenda Dandora, saa ikienda kuisha navuka kwetu Komarock Kayole. Hiyo biashara ikaendelea vizuri mpaka ikaniwezesha kununua beli. Nilikuwa nanunua beli mbili, sasa nikafungua duka Ngara supermarket, Ngara market ya kuuza manguo, kuna open air. Kazi ikaendelea mzuri na ikafunguka. Lakini sikia hii, in the midst, mimi nilikuwa yule mhubiri ambaye nilikuwa nabeba troli nini, generator kadogo upande huu, horn speaker na box, ninaweka amplifier na tembea. Nilikuwa naingia magari kila jioni ningehubiri. Sasa wakati hii kasi ya biashara ya mtumba imeinuka, nikaona imekaa vizuri, nikakataa kuhubiri kwa muda kama miezi 6, biashara ikawa sawa. Lakini Kristo akanielezea, ninaona hii biashara ambayo umeishika siku hizi hunisikii, hutaki kwenda kuhubiri maana biashara imefunguka. Nikajifanya mjinga. Akaniambia nitamaliza hii, enda uhubiri. Nikawa sisikii. Sasa baada ya miezi 6 tukienda mwezi wa 7, Kristo akanielezea nitamaliza hii. Nikaona kama ni mchezo. Sasa alipofunga, nilikuwa ninaenda pale Ngara, nauza nguo ya shilingi 1000 moja. Tukifika nyumbani tunakula, hiyo inaisha. The following day naenda nauza 700, tunakula. The following day ninaweza nauza 400, tunakula. Hiyo biashara iliisha hivyo. Na nikatii, nikakubali hiyo biashara imeisha, niingie kwa ingine. My brother, my sister, hapa ndio niliingilia kasi sasa ya kuuza vitu ya hardware. Nikaanza kununua vitu kwa Ahidi Town, nasunguka mahali kama Kiserian, hakuna mtu ako na duka ya hardware hanijui, wale wazee. Ukienda Ngong, ukienda hiyo town hiyo yote uende mpaka Rongai, kutoka Rongai nimeuza hizi vitu mpaka Naivasha na Nakuru wapi. Sasa nikaendelea namna hiyo, na ikafika wakati hii biashara ikawa mzuri. Nikawa naelezea Kristo, ningependa unipee kagari ya kubeba hii mizigo. Nao nikatayarisha shilingi 60,000 nikaweka kwa mfuko kwa bahasha, na nikaelezea Kristo, nataka hii pesa itoke gari. Nikawa natembea naye wakati ninauza mavitu ya hardware, nikisurura kwa nikienda mahali kama Mathare naangalia tu showroom yote nione kama kuna mahali nitaona mtu ambaye anauza kagari yake kwa bei rahisi. Nikasurura. Wakati mmoja katika biashara zangu nikakuja sehemu tunaita Githeri hapa Kiserian, kwa supermarket mahali nikapata mtu ameegeza kagari ka Fiat Uno 60S. Nikamnenea, nikamuuliza mzee, nilimngojea atoke supermarket, napenda kagari kama hii naweza toa wapi? Akaniambia si ukuje nikuuzie hii yangu na ninauza 120. Nikamwambia na saa sijui ni aje. Akaniambia fanya hivi my brother, hii kagari mwenye kunitengenezea na kuniuzia anaitwa Githaiga, anakuaga pale pale Kariobangi South. Ningelipenda ushukue namba yake umuulize kuhusu kagari haka. Nikachukua namba ya Githaiga na nikampigia simu. Akaniambia fanya hivi, hiyo gari ya Karoga wachana naye, kuja tuongee na wewe. Sasa the following day nikaenda kuuza Mathare. Nilipomaliza nikapitia kwa garage yake hapo Kariobangi. Sasa nilipompata huyu mzee, alikuwa na tugari ameweka showroom. Sasa kafiati kama haka alikuwa na kamoja ameweka KAD. Akaniambia achana na hiyo ya Githaiga, hii yangu nikuuzie 100,000. Nikamtolea bahasha kwa mfuko, nikamwelezea mimi ile pesa niko naye mingi ni hii shilingi 60,000 na iko kwa hii bahasha. Kama utaniuzia hiyo kwa gari hiyo pesa ni sawa. Akaniambia siuzi. Kamwambia basi tuonane. Siku ya kwanza akakaa, Siku ya pili akakaa, siku ya tatu akanipigia simu. Sasa wewe mzee ulisema namna gani? Nikamwambia niko na 60,000. Akaniambia basi kuja tuelewane. Nikampata pale garage, akagurumisha kagari, tukaenda road test. Nikamwambia pesa ni ile ile. Aliponielezea nitakuuzia hiyo pesa, niliingia kwa mfuko nikatoa bahasha nikampatia, na yeye akanipatia gari. Hata sikufanya search nijue ni ya nani, hata sikuuliza logbook. Nikaondoka na kagari. Siku ya kwanza, ya pili kudrive, ya tatu kakaanza kunisumbua na miguu. Nikatafuta pesa ingine nikakauda, kakakaa vizuri. Hako kagari nimehubiri naye Injili, nilikaa naye miaka 6. Ninauza vitu ya hardware, mahali ninasikia nimechoka, naweka mashini juu nahubiri. Baada ya miaka 6, Mwenyezi Mungu sasa akanibariki na gari ingine sasa kubwa, Honda Airwave. Hii dogo. Nikauliza Mungu, juu sitaki kuuza nipeleke wapi? Sitaki kuuza hii gari. Sasa katika ndoto akanionyesha mtu mmoja huwa anahubiri pale Nairobi, inaitwa area ya Girogon. Nikampata akihubiri pale, nikaelezewa utapea huyo hiyo kagari. Jamaa nilipompata akihubiri, nikangojea amalize, nikamuongelesha baada ya kuhubiri. Nikamuuliza pastor, alikuwa anaitwa Kamau juu alisema jina akimaliza. Nataka ukuje kwetu asubuhi Kayole, kuna kagari nataka uniombee ili nianze kazi naye. Akaniangalia akasema ni sawa, Kayole ukuje Masiba saa 3. Mimi nilienda nikaosha kagari na nikakuja naye hapa Masiba, hapo ni Kayole. Jamaa akakuja kama saa 4 saa 5 hapo akiwa na rafiki yake. Sasa tulipopatana stage, nikamwangalia, nikapenda nimpime, nikamuuliza mzee, huwa unapenda kuhubiri injili? Ndio. Fashion ya gari ambayo huwa unapenda ni gani? Maana nilikuwa ninaona ninaweza kumpea hii kagari aseme ni mzee sana hataki. Nikamuuliza, kwa mawazo yako unaweza penda gari ya aina gani ya kuhubiri? Akaniambia yoyote, mimi sina chaguo. Na nimeenda kwa Bishop Moiro. Bishop Moiro ndiye bishop wangu Maximum Miracle Center. Nimeenda kwa madhabahu yake kuomba kila siku nipewe gari. Sasa sikia hii, akawa ananiambia hii maombi nimeomba miaka 6, na hii miaka 6 ambayo nimeomba, ninajua Mungu atanibariki. What there is, ile kitu iko hiyo miaka 6 ambayo yeye aliomba apewe kagari, ndio hiyo miaka ambayo mimi nilikuwa na ile kagari. Sasa tulipokuwa naongea na yeye pale, nikamuuliza ile kagari huwa unatamani ya kuhubiri ni kama gani? Akaniambia yoyote. Sasa tukiwa tumesimama kama hapa na kagari huko mahali hii CN iko, nikamuonyesha, nikamuuliza kagari kama ile inaweza kuwa mzuri na wewe ya kuhubiri injili? Akasema si ndio. Akamwambia kuja twende. Tulipoenda pale, nikatoa funguo nikampea. Nilikuwa nimejaza mafuta kwa tanki. Nikamwambia ninaona utumie hii gari kuhubiri. Jamaa nilipomuelezea hivyo akaniambia unajua nimeombea hii gari miaka 6. Sasa sikia hii, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa na baraka zako na ziko na mtu mwingine. Mimi gari niko nayo miaka 6, na huyu pasta alielezewa na Mwenyezi Mungu atapewa gari, miaka 6 imeisha. Nani alikuwa na gari yake? Si ni mimi? Nikampea. Nilipomuelezea chukua hii gari, alianguka chini akaanza kulia, karibu anishike kwa miguu. Nikamuondokea, nikamwambia mzee, simama, chukua gari. Akaniambia ninaenda naye town saa hii hii kuhubiri. Nikamuuliza, unajua kuendesha gari? Akaniambia hapana, nitaendesha kwa imani. Nikamwambia hapana mzee, washa mchezo. Uko na license ya kudrive? Hapana, lakini hii lazima nihubiri naye Nyamakima leo. Nikamwambia mzee, hold on, mimi sitaki nikuletee baraka halafu sikufunge. Wewe wachana na injili ya leo, niambie unaishi wapi? Akaniambia ninaishi Utawala. Nikamwambia ingia hapa. Nikagurumusha ile kagari, nikampeleka mpaka kwake nyumbani. Akaniambia kwangu ni hapa. Nilipoingiza gari nyumbani, nikamwambia sasa ukiishukua uende naye at your own risk. Nikampea na mambo ikaisha. Alikaa na hiyo kagari sijui miaka 2, naye akaona anataka kutengeneza kanisa, akaniomba ruhusa auze. Nikamwambia yeye uza utengeneze kanisa. What do I say?
Kuna mtu wako na baraka zako, na kwa sababu ya wewe kutojua umezinzia tu. Maandiko ambayo tumeomba yanasema tunaelekea nyakati za mwisho, tuwe werevu na tukeshe tukiomba ili tuelewane na Mwenyezi Mungu. Sasa issue ni mashida ambayo unayapitia, mambo ambayo unayapitia, unaona kama mambo haiendi vizuri. Umekaa katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Ni nani yako na baraka zako ambazo zimefugiwa kwa sababu ya matendo yako? Mimi nilipea huyo mzee kagari na akafurahia. Yaani tulipokuwa nampeleka kwake hapa Utawala, akaniambia tupite hapa. Mahali aliniambia tupite, bibi yake ndiye alikuwa. Sasa akaniambia, sasa pastor, hata kama sijui kuendesha gari, niruhusu tu ni drive kutoka hapa pole pole, niweke gia namba 1 niende pole pole. Hakuwa ananielezea anataka nini, akaidrive pole pole. Wakati alifika mahali bibi yake hapo juu alikuwa na duka, akakanyaga crash, akasimamisha, akaangalia bibi yake akamuuliza, sweetheart, unaonaje? Akamuelezea, umepata gari? Si nilikwambia nitapata gari leo, ndio hii. My brother, mimi nitakuelezea kitu moja. Kama yeye ndiye unapita mateso kama yale nilikuwa napitia, vumilia kwa Kristo, kuna mazuri. Halo? Na ujue kitu kingine ni hii. Wakati Mwenyezi Mungu anakutaka wewe uwe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, kuna wamama ama wazee wanakujaga ili waharibu mpango ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Na sana sana kama wewe ni kijana na unaona kama kuna mama mzee ambaye anakuandama, toroka. Kama wewe ni msichana ama wewe ni mama umejiweka vizuri, unaona mwanaume ambaye anakuja kukuchokoza na yeye hajaokoka, usiseme ati nitashukua nitengeneze. Hakuna, ukishukua hiyo hajaokoka, hakuna wakati utabarikiwa. Hata usikubali kufanya hiyo. Shetani huwa analete kabla ya baraka za Mwenyezi Mungu kufika, shetani huwa analete baraka zake kwanza ili akudanganye. Mimi kwetu ni Kinangop, mahali kunaitwa Magumu. Wakati niliitwa, Kristo alituma manabii sokoni kwenu. Akasema kuna kijana ako hapa na Mwenyezi Mungu atamtumia duniani. Sijaenda, ni hapa waniona leo. Sasa wakati hii prophecy ilikuja, shetani akaleta parallel na ile kitu imekuwa prophesied. Akaleta mhubiri, akainua mwingine wa kwetu ushago, na anakujaga mpaka kwa runinga. Lakini mwanaume huyu kwa gari yake anakuwaga amebeba pombe. Akienda mahali tu anapata wanaume wanaweka magari, wale wakiweka magari kwa barabara, anasimama anawapatia mapombe. Anakuwaga mhubiri mrefu. Halo, kabla Mwenyezi Mungu hajakufikia, shetani analeta mtu mwingine ili aonekane sio wewe. Baraka zako sifuate, my brother, my sister. Kama ni wewe unapitia hizi shida, watoto, wazazi wako hawakupendi, watu wenu hawataki kukuona, mpaka mahali unaishi, mpaka mkubwa wa kijiji hakupendi. Ona, kuna kitu kati ya hiyo jambo ambayo unapitia. Shida ni hatuelewi. Na sisi tunataka njia rahisi. Ndio unaona siku hizi vijana wanaoa mama wazee juu wako na pesa. Na ni dhambi. Mimi kabla sijaoa, tumezaliwa watu 11. Na kwetu hakuna mtu mwingine ako na bibi ama bwana. Na kuna kijana mmoja ako na bibi ambaye yuko nyuma yangu, huwa anapigana kila saa. Sasa sikia hii. Wakati niliingia Nairobi nikiuza mabato, nikapatana na mama mzee tajiri, alikuwa na nyumba ya ploti ya ghorofa 3. Alikuwa ananiambia, pastor, anani, nilikuwa namuuzia baton, wife huko. Si ukubali tuoane, nikununulie misa ni uwe unabeba naye kutoka Umoja kwenda town. Sasa huyu mama alikuwa mzee na yule akupenda kujipaka, akimwangalia rangi kwa mikono, hujui sura yake ni gani. Sasa ukiangalia uso hapa halafu uangalie shingo hapa nyuma, unaona watu wawili tofauti. Sasa huyu mama nikaona kama ninampenda, si niko hapo katikati. Lakini wazo lingine likaniuliza, kwetu nyumbani hakuna mtu mwingine ako na bibi, ni mimi. Ako na bibi. Mimi ndiye sasa ninasikia nataka kuoa, alafu nioe nyanya mzee hivi. Sitaki. Akajaribu kunipembeleza aninunulie Nissan ili nikubali tuoane. Alikuwa ananifungia kwake, ninaingia tu kumuuzia mabato, ni ananiambia niangalilie hii cherehani, na anajua sijui kutengeneza. Ninang'ang'ana na cherehani hapo wana mpaka ananifungia mlango, ananikataza niende nyumbani. Sasa akiona sitaki kuingia katika Ile mambo yake ama key yake ananifungulia, naenda nyumbani. My brother, my sister, ukipatana na mama mzee anakupembeleza, anakwambia muoane, usikubali, maana mpango huo inaharibikia hapo. Sasa sikia, mama huyu akanipembeleza, huyu tu nikununulie Nissan iwe inabeba town. Wakati huo kulikuwa na Nissan hizi shaki hazikuwa zimekuja. Nilipopima nikaona kwetu tuko 11, hakuna mtu mwingine hapo na bibi na hakuna yule ameolewa. Alafu mimi nipelekee mama yangu, mama mzee huyu. Kamwambia afadhali niwe maskini msichana wa rika yangu. Na baada ya muda nikaoa. Nilipooa huyo bibi niko na yeye mpaka wa leo, tuko na miaka 31 kwa ndoa. Sasa nasema nini? Hii shida ambayo unaona napitia iko na sababu, na Mwenyezi Mungu atakutetea jawabu hapo nyuma. Yaani kuna wakati nahubiri hii Injili nikiwa na beba mashine na mkono, nilikuwa nauza maua wakati mmoja City Market Nairobi. Sasa ningelipata 500, 300, 200 ni ya kuhubiri. Sasa ningelienda nyumbani, bibi anataka pesa ya nywele, ananiambia kwa sababu ya hii Injili hata pesa ya nywele huwezi nipea. Nikawa najifanya mjinga. Nimehubiri hii Injili mpaka Kristo amekuja. My brother, sikia hii matatizo ambayo unapitia, shida ambayo unaipitia, ukivumilia na ukae vizuri kwa Kristo, ina sababu utakuja kufurahia. Hawa watu wote unaona matajiri wako na magari makubwa, kuna na mapasta hapa. Wale mapasta wako area hii, hata mkiona wakiwa wameendelea, akikupatia story kule ametoka na maisha ambayo amekuwa nayo, huamini. Haro, wamejificha wamekuja huku, lakini walikuwa wanateseka kwingine, wakawa wamevumilia. Nimefanya biashara zote Kayole, na mpaka wakati mmoja shetani huwa analeta matunda ya uongo. Babangu akanipa kaploti kidogo tu, nikakodisha watu kadhaa. Kuna jamaa rafiki yangu tulikuwa wa kijiji moja, akaja kukaa na mimi. Jamaa akaanza kuuza bangi kimchezo tu, bangi bangi. Ai, wakati mmoja akaniambia, Dosh, nataka kwenda Nairobi, nataka nikuachie hii biashara kidogo. Nikamuuliza gani? Hii ya kuuza bangi ni mzuri. Nilikuwa kijana, sikuwa nimeoa, Naivasha hapo. Sasa nikamuuliza bangi mtu anatoa wapi? Akaniambia nitakupeleka pale Ihedu. Ihedu ni ukitoka flyover ukielekea Nakuru. Nitakuonyesha kwa nyumba mahali utaenda unachukua hiyo mawe mbili. Alafu unakuja unatoa hiyo inaitwa kusani, unatoa vizuri. Nilikuwa najua kufunga mpaka na ile bendera. Unaona hiyo bendera, wale wanafutaga bangi wanajua ni nini nasema. Na hiyo karatasi ya kufunga bangi inaitwa risla. Tulikuwa tunauziwa duka ingine iko hapo Kirinyaga, mahali fulani Kirinyaga, na mzee Muhidi. Muhidi anajifanya ni duka ya kawaida hapo naye ya kuuza akina maziwa. Ukienda pale unamuelezea nataka rizla. Hiyo kakitu kanakuaga na tukaratasi kama 50 ndani, right? Sasa hii bendera ya kufunga nikaonyeshwa na huyu, na akanionyesha mahali nitakuwa nanunua bangi. Nilikuwa naenda nachukua mawe mbili, mawe moja inakuja mbili. Moja nilikuwa nanunua ita, nakuja na sanif, natengeneza vizuri, nafunga, natoa misokoto kama ya kitu 150. Sasa nilikuwa nachukua mbili. Lakini katika ile commotion Kristo akatumana kwangu. Nilitumiwa huyu mama anaitwa Reverend Teresia Wairimu. Huyo ndiye alisababisha niwashane na hiyo tabia mbaya. Lakini sikia hii, wakati shida imekuja, shetani huwa analeta kampango ingine ya kukuonyesha juu huna pesa, fanya hii. Nimeona mama akiwa na shida, anatafuta vijana wa mtaa, anawaigiza, anafanya sex naye. Na mpaka nikawa nauliza, mama, kwani unafanyaga kitu gani na wanaume hapa kwa nyumba? Ninaona tu wakitoka wakiwa wametabasamu. Ananiambia hakuna. Juu wako na shida, amekosa ya kukula, anafanya umaraya. Funia usifanye. Ule Mungu ambaye ameumba hii dunia, Biblia inasema namna gani? Mwenyezi Mungu anasema mimi ni yeye Mungu ambaye amejaa mbinguni na amejaa hapa duniani. Ni wapi utaenda ujifiche mimi na ninakuona? Sasa ukiamini huyu Kristo, hakika utatomboa na atakubariki. Mimi babangu alikuwa amenidharau, alikuwa anani nasikia hii kudharau ni kiwango hii, ngoja niwaelezee kidogo. Babangu alikufa na AIDS, na hii ni kitu huwa anatoa testimony isipokuwa spendi. Sasa hawa watu wa AIDS, kuna hizo vidonda huwa anapatwa nazo kwa mwili. Wakati mmoja baba akaniita Akanipea chai na mkate ya pancake ambayo ilikuwa imejazwa hiyo uzaa ya hizo vidoda. Sasa wakati niliweka chai nikienda kukunywa, nikienda kukula kushukua mkate niume, nikasikia sauti imeniuliza unakula nini? Nikaangalia imejaa uzaa. Nilikuwa nimedharauliwa na baba kiwango ile. Saa zingine ananiita nyumbani ananiambia nataka unipake mafuta mwili yote juu wewe ndiye mtoto ninapenda. Na ananiambia nimpake Vaseline ili kama niko na kidoda mahali iwe na contact na uzaa hii yako naye nipatwe na AIDS. Sasa mwisho akija kufa ndio aliniita nyumbani pamoja na wengine. Akaniambia, Ndungu, unajua wewe ndiye ninadharau na wewe ndiye Mwenyezi Mungu anapenda. Nataka uniangalilie hii watoto na hii ni maubwa tupu nimezaa hapa. Baba ndiye ananiambia. Sasa nikamuuliza, hawa watoto ambao ulionyesha hakuna kufanya kazi, alikuwa anaamka kila siku anapea kila mtu 200 200. Mimi lazima nipewe ya kufanya kazi kwa mtu. Hawa ambao hujaonyesha kufanya kazi ndio unataka nibaki nikiwaangalia. Akaniambia ni wewe ni waashia uangalie, na lakini ni maubwa tupu tu. Kama wewe ni mmoja wa wale wanaitwa maubwa, wewe ndiye Mwenyezi Mungu anataka, sio mwingine, ni wewe. Hii mambo ambayo unayapitia na uashe kupotea. Ukiona mambo imekulemea unajiigiza kwa mambo ambayo sio mazuri. Wacha. Maana hayo mambo mabaya ambayo unayafanya yako na muda. Mwenyezi Mungu hesabu yake ikifika. Sasa Waititu alikuwa mbunge wetu na alikuwa mrafiki yangu. Sasa nikihubiri pale Njiru akiwa na karoli anaitwa uraura ya kubeba mawe. Wakati alishaguliwa bunge tukapatana na yeye hapo kabla hajaenda kuwa hajaifu. Unajua wakishaguliwa kuna wakati wanakaa kiasi ili bunge ifunguliwe. Akaniambia, "Pastor, unanihubiria hapa, nimeshaguliwa bunge saa hii, lakini ugali na maji ya chumvi sitakula tena." Mimi sikusema yote, na kutoka wakati huo akaenda, tumekuwa tukionana. Sasa ile kitu inanishida. Waititu aliniambia hawezi kula maji na ugali ugali na maji ya chumvi. Saa hii ako wapi? Ako wapi Waititu? Si ako jela? Anakula nini? Mdomo huu wa kudanganya wanena. Haro, hebu niseme hivi na sipendi. Kulikuwa na viongozi hapa Masaini, akina Saitoti, akina Rentimamu, akina nani, wako wapi? Si walienda? Kwetu Central kulikuwa na akina Njenga wa Karume, akina Kibaki, akina Bio wa Koinange, wako wapi? Si walienda? Sasa nyakati hizo zilikuwa zao, nyakati hizi ni zenu. Kama wewe ni kijana, amua uende mbele na uache kujishaganya na umaraya. Wanawake, soka polepole, utaangusha mtoto. Nakimbia. Sasa sikia, anasa hizi unaona unafanya. Biblia inasema namna gani? Kushukua mwanamke wa mwenyewe kulala na yeye ni kama kushukua moto na unajiwekelea kwa kifua. Moto unajiwekelea kwa kifua. Do you know nyakati tunaishi, hakuna kitu inakuwa tamu kama bibi ya mwenyewe. Na hii ni vitu wazee wanafanya. Unaona mtu anatogosa tu bibi ya mwenyewe, hataki wale ambao hawana mabwana, anataka ile iko na bwana ndio anafuata. Unasikia mtu anasema na huyu bibi huwa ananibaba na ni bibi ya mwenyewe. Biblia inasema shimo hilo ukiingia kwa bibi ya mwenyewe, hiyo ni mauti ambayo njia utaenda ya kifo utarudi. Ukilala tu na mwanamke wa mwenyewe once, baba yako kuisha. Hakuna wakati utarudi nomo, utakuwa na baraka zile. Sikia hii, ukilala na bibi ya mtu, Mwenyezi Mungu huwa ananyang'anya wewe utajiri wako, anapea bwana ya huyo bibi. Halo, that is what, hiyo ndio, na ndio unaona wale wanaume mnajua hapa walikuwa malaya, mnawajua wako hivi, walikuwa wanapenda kutogosa mabibi za wenyewe. Waangalie leo wako aje. Utajiri unaendaga kwa bibi ya kwa bwana ya huyo bibi umelala naye, maana ni moto wa kukula, maana ni kifo. Unanyang'anywa utajiri wako, unapewa bibi ya huyo mtu umelala naye. My brother, my sister, kijana, kama utaishi usijaribu kulala na bibi ya mwenyewe. Kitu ya pili, kuna kitu inaitwa usharati. Ukifanya ngono unajua Biblia inasema namna gani? Wakati umelala na huyo mwanamke, nyote pamoja na yeye mnakuaga mwili moja. Unajua mwili moja ni nini? Ni kama ukilala na mwanamke ambaye si bibi yako, anakuwa kama mguu. Sasa lazima uwe unatembea na yeye kila saa.
Ukilala na mwanamke ambaye si bibi yako, unamuingiza ndani yako, anakuwa pati yako. Sasa umelala na wanawake 10, ndio unaona siku hizi unashoka, hauelewi mambo vizuri. Mama, umebeba wanawake 6 ndani yako. Halo. Sisi mimi naonaga kama maandiko huwa inatuonea, kwa sababu hukumu nyingi tumepewa haikuwagi ya mama, inakuwaga ya wanaume. Mama akaenda polepole akaongea na nyoka, nyoka wakaongea wakaongea, nyoka ikamwelezea, unajua ukikula hii tunda utakuwa umerefuka. Mama akatoka polepole akaenda akapatia bwana yake. Wakati mama alipea bwana matunda akala, naye Mungu akakuja. Sasa huwa najiuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu hakukuja wakati Adamu alikula tunda kwanza? Anagojea mpaka mwanaume. Mwanaume alipopewa, Mwenyezi Mungu akaingia shamba la Edeni. Adamu uko wapi? Nimeona kama niko uchi nimejificha. Kwani ulikula ile? Alisema ni mama alinipea. Sasa mama Mwenyezi Mungu hakukuja wakati mama anakula. Mwenyezi Mungu alikula wakati tu Adamu amekuja. Ndio alikuja. Na akauliza, Adamu uko wapi? Kwani umekula ile matunda? Nimepewa na bibi. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakukuja wakati bibi alikula amkatase kufikishia Bwana? Angalia mtu mwingine anaitwa Abrahamu. Abrahamu akiwa mtu mzuri, wamejaribu kupata mtoto na Sara wamekosa. Sara akajifanya mjinga, akamwambia, we Abraham, chukua huyu msichana wangu akasi uzae naye. Na juu Adamu alikuwa anapenda vile hakuwa anaongea, akamezea, akajifanya akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, nimeelezewa na bibi nifanye vile. Na maana Mwenyezi Mungu aliona roho yake inapenda, akamwambia fanya hivyo umeambiwa. Akachukua msichana wa kazi. Nani ameingiza Abraham kwa dhambi? Si ni mama. Sasa ile kitu hii inamchangaza. Wanaume ndio wanawake anakuletea dhambi na yeye hahukumii haraka kama wewe. Ama huwa wanatajwa kwa maandiko wamama wakihukumiwa. Ile kazi ambayo mama alipewa na Mwenyezi Mungu wakati alikula tunda, alielezewa na Mwenyezi Mungu, uwe unafuata huyu, unakula kutoka kwake, na wewe utakuwa unabeba uzao. Uchungu tu wakati wa kuzaa ndio utakuwa unakusumbua, hakuna hukumu nyingine. Mwanaume akaelezewa, chukua jembe uende ukalime. Ndio unaona tunang'ang'ana usiku na mchana. Wewe unaenda mpaka Kiserian ni kuweka mshaka, unaenda mpaka Nairobi, msijui umefanya broka ya ng'ombe umeuza ngapi na mbuzi, alafu unaingia kwa mama unapata tu the whole day ameshida akioga. Unaingia kwake anakuwekea kachai, anakupea maji moto, unaoga, unalala hapo. Ile pesa yote umetengeneza, unatoka na mia asubuhi nyingine unamwashia. Hauoni tunadanganyika? Hapo ndio nilisema hakuna vile watu kama akina Raila na akina Uhuru na akina Ruto akatae wokovu waende motoni. Na mimi nikiwa na kagari moja kama hii ikiharibika, lazima kama hii gari inaweza haribikia hapa, for example, nitatafuta mahali niiweke, alafu niende Nairobi nikatafuta makanika. Ningelikuwa tajiri nikupiga simu niletewe gari nyingine kutoka nyumbani, lakini hiyo sio kiwango. Yule mtu tajiri ni yule ako na magari zaidi ya tatu, ako na boma na sio moja, ako na pesa. Ukimuitisha, ukiingia kwake useme unataka nyama ya kuku, haendi kununua, wanatoa kwa friji. Sasa wewe mpaka pesa ya kununua pombe, ukielezewa siku ya leo ukunywe pombe leo Tusker na kesho huwezi. Ukielezewa ukule nyama kila siku huwezi. Wewe unasema wewe ni tajiri gani? Kwani kuna tajiri anatembea miguu ama na kagari moja kama mimi? Tajiri yako na magari mingi inaenda convoy. Mimi nikawa na umaskini na niende motoni? Never. Hiyo nilisema hapana na haitawezekana. Ndio nikakubali kuokoka na nikakubali kuwa mtangazaji wa hili neno. My brother, my sister, usidanganyike. Hiyo shida ambayo unaona unapitia, kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka. Nimejionea maono leo usiku, ilikuwa ni jana, ili tuamkie Sunday, si ni leo? No, Friday usiku tuamkie Saturday. Sasa kuna wahubiri walikuwa hii town nyingine iko na hapa mbele, inaitwa Kisamis. Nikaona maono Wamasai wakiwa wameshikana, wakiwa wamepitia upande ule wa barabara, wengi wanaenda na hii njia, na mahali pote Wamasai walikuwa wanaenda wakibadilisha atmosphere, lakini walianza na Kristo huko juu, wanatembea na hii barabara wakiwa na movement ya Mwenyezi Mungu. Unajua maana yake hiyo ni nini? Wamasai mkikubali kukaa vizuri ndani ya Kristo, Nyakati hizi ni zenu kuinuka kuhubiri injili bali na kufanya mambo makubwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni yenu. Niliona mkiwa mmepitia upande ule wa barabara, sehemu kubwa zaidi ya watu kama 6,000 wanatembea, mnatembea mkibadilisha mambo. Mahali mnapitia kila kitu inakuwa sawa. My brother, my sister, ujumbe huu ni wako kama Masai. Maana sijui kwa nini Mwenyezi Mungu alianza kunielezea nihubiri injili hapa, na alianza kunielezea nikiwa kijana wa miaka 20, utahubiri injili Masaini. Leo niko na miaka 60. Mimi hakuna kitu kingine imenileta hapa, hata sijui mtu. Nimekuja, nimepima kanyama, nikauliza watu wanakuaga hapa saa ngapi? Kuanzia saa 8:30 utapata watu kiasi, watu wako makanisani. Nikangojea nikule jao ili nihubiri, alafu nifunge mashini nirudi kwetu. Kwetu ni Kayole. Naishi Ruai, tunaita Harigam Farm hapo Shoka. Sikia hii, napenda kusema Kayole juu nimekaa zaidi Kayole kama 25 years. Sikia hii, wakati huu ni wako wewe kama Masai, na ninakusihi katika jina la Yesu. Kuna mlango ambao imefunguliwa na Kristo kwa sababu ya Wamasai nyakati hii. Kuna wakati, kuna mlango imefunguliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kabila ya Wamasai Kenya. Na hivi ukishikilia ama useme nitaombea watoto wangu waendelee, Mwenyezi Mungu atawabariki. Na kitu kingine nikimaliza niwaelezee, nguvu za uganga hazisaidii, hazisaidii. Hiyo ni kitu nimekuja kuona, nguvu za uganga hazisaidii. Kuna mahali nilienda na nikasikia hii ati wao watu walishiba barabara shimo, alafu wakaweka punda sita ikiwa imeangalia miguu juu, wakafunika, na ni hapa kwenu. Unasikika kwa hii microphone yangu. Sawa. Sasa sikia, hiyo kitu ilifanywa na ilifanywa kwa sababu ya mienendo miovu. Walishika wakashiba shimo, wakaweka punda sita ikiwa imeangalia miguu juu, wakafunika. Hiyo ni kitu ambayo si nzuri, na nyinyi mnaijua. Mwenyezi Mungu anasema mwachane na itikadi zile, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Halo, wakati huu ni wenu wa kurudi kwa Kristo ili wawatumie. Halo, mimi nilizaliwa kwa nyumba ambayo uganga ni namba 1, na si mchezo. Nilizaliwa kwa nyumba mahali watu wanatoa sacrifice vilivyo. Mtu anatoa yule mwingine sacrifice life. Mtu anakuja anakusalimia anakuguza hapa, unaanza kuumwa na hapo, within 3 days umekufa. Kwa Kikuyu, sisemi ati na mahali pengine, Central Nyeri. Sasa nikisema ile kitu unasikia ninaongea hii ya kufunika punda ikiwa imeangalia miguu juu, alafu mnaenda ingine mnapata halo, inashibwa shibwa, kunawekwa buzi ili maendeleo fulani isikuje. Wacheni hii, maana Mungu anawapenda. Hii ni kitu. Angalia hii, kuna itikadi ya watu ambao ninajua, mtu anawekea mtoto wake ambaye hampendi kifagio kwa mlango, ukuje uruke, ukiruka unaisha. Wengine wanafunja hiyo tunaita sweet banana, sweet potato, anafungia kwa kichwa ya mtu ili amlaani. Hii si kitu mzuri. Wengine wanapea watu mpaka uji moto, ni laana ili mtu akufe. Mambo hii yote tunafanya kwa sababu ya kiuganga, haisaidii. Halo, Mwenyezi Mungu anataka mrudi kwake ili mambo iwe sawa na muanze kufanya kazi. Niseme hii na mniruhusu tu. Kuna mahali nilienda nikasikia mtu akiniambia ninataka nilale na punda ili sehemu yangu ya siri iwe mrefu. This is evil. Hii ni kishetani, si Mungu hapo. Mwenyezi Mungu ndiye anapeana viungo. Ukiwa wewe mmoja wale, ni mtu aliniambia ninataka nitafute punda nilale naye ili kitu yangu iwe mrefu ya siri.
I need your number so the other time tunaweza kaa tuongee na wewe. Cause nataka, mi naitwa David, but I just want ukikuja Umasaini tuwe tukiongea na wewe.
Sawa, ngoja nimalize, ningojee nikimaliza tu.
So cause I'm going far.
Ningojee tukimaliza nitaongea na wewe, ningojee nimalize. Sasa unasikia mambo ambayo mnayafanya yamefanywa na wengine na wameshindwa. Mimi nikisema ninajua devil worship ni kusema nini? Tulikuwa na dada yangu Alikuwa ni wa kufanya sacrifice. Akatoka Kenya akawa promoted akapelekwa Nigeria. Ni yule mngekaa na yeye kwa nyumba, aitishe kimutu kutoka Nigeria, kinakuja kinasimama mbele yenu. Hamjui? Watu wanajua. Hii kidogo hii. Mungu anasema mwachane na mambo ambayo haifai, mfuate Kristo. Adwaitu. Na naongea na Wamasai, maana niko Masai na mimi sitaki kanisa hapa, sitaki kufungua kanisa. Na sina vision nyingine. Vision niliyoelezea, Mwenyezi Mungu anahitaji Wamasai ambao watasimama kwa pengo, wahubiri Injili na haya karia ya mambo maishani. Usiseme kwako ni kutoka Narok, usiseme kwako ni Masaini, ati nakuingia Nairobi. Ukiingia Nairobi, tunakataa hii kazi ya kuwa ati naenda Masaini kutafuta watchman wa kukuja kuniangalia. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Mahali pote ukienda ni Masai watchman, Masai watchman, Masai watchman. No, simkataa hiyo. Kataeni katika jina la Yesu. Na Mwenyezi Mungu ako upande wenu, atawainua. I hate na kila mahali nikienda, enda upate Masai wako hapo ndio watchman. Nini? Kwani mtaishi hivyo? Hakuna. Muombee watoto wenu na mshikane mkono ili watoto wenu wabarikiwe, kuwe na kizazi ambacho kitaleta mambo makubwa. Halo. Na kitu kingine ni hii, mkiona mtu wenu mmoja ameinuliwa na Mwenyezi Mungu, wacheni kusema ni shetani ameabudu. Maana nina Masai mmoja ambaye anaishi Narok, anaishi UK. Huyu jamaa ni injinia, mahali anafanya kazi, ameshinda mpaka wasungu, anasikizaga mashini hivi ikiguruma, anasema ni mahali fulani imeharibika. Na huyu mtoto alipewana na mama yake kwa mission, alipewana kwa mission waende na yeye, maana mama hakuwa anataka watoto, hakuwa anataka kusubuliwa. Huyo kijana ameenda ng'ambo, amebadilisha maisha, ametajirika mpaka amerudi hapa nyumbani, akajengea mamake nyumba huko Asimiro. Halo, naongea na wewe ambaye unanisikia. Hii si nyakati ya mtu anakuja hapa Masaini kutafuta Masai wa kuangalia boma yake. Simkatae katika jina la Yesu. Kwani hii kila boma, kila mahali nikienda Nairobi, hii geti ni Masai, hii gari ni Masai, hii analaga anashuka hapa Masai. No, no, no. Haitakaa namna hii. Mimi nimetoka Kinangop. Na Kinangop ndio watu walikuwa wanadharauliwa, tunasema watu wa Kinangop ni wajinga. Tukakataa. Leo hii maendeleo Nyandarua Kinangop tu. Wasanii wengi, parasenti kubwa ya wasanii Nairobi wametoka Kikuyu, wametoka Nyandarua. Na nini mkataa hili jambo? Ati mtu tu akikuja anatoka na gari Nairobi, anakuja anasimama kwa hii kamji kidogo, anakula nyama, alafu anaanza kuongea na wazee. Mnaweza kunitafutia mtu anaweza kuwa watchman. Watoto wenu watakuwa watchman miaka nenda rudi. No! Hiyo sio watchman. Watchman. Hii ni kitu tukatae katika jina la Yesu. Mna kitu kingine ambayo mnafanya ya maana na mnaweza fanya ya maana. Halo. Mimi nataka nikirudi hapa wakati mwingine, baada ya kukuta hizi gari nipate box zinabeba watu huko. Halo. Na kuna watu ambao wanatoka huu mji wanaenda sehemu zingine kufanya mambo makubwa na wanabebwa na gari kubwa. Box, ile box inatoka milioni sijui 3. Hizo ndizo mambo ambayo na nina hate, nina dharau mpaka nikawa nauliza Mungu, unanituma Masaini nikafanya nini? Akaniambia you just go. Nina mission na wewe. Sasa leo ndio nimeelezea, nimeona Wamasai wakipita hii sehemu ya barabara ile. Wametoka Kiserian wanaenda na hii njia mpaka mahali Tanzania iko. Wanabadilisha kila kitu. Na wewe na mimi, wewe unasikia hii injili, ni wewe naongelesha. Amuka, amuka ndugu yangu, amuka dada yangu. Wakati wako ndio huu, wakati wenu ndio hii. Watoto wenu ambao wamesoma lazima waingie sehemu. Shanukeni. Ukiingia kwa miji ya wengine, na mjue sisi wa Kikuyu tunapenda Wamasai, ni vile hamjui. Halo, ni vile hamjui. Ukikuja kwetu mahali kama Nyandarua ukiwa Mmasai, ile project yote utakuja naye tutaikubali. Na ujue tunakubali, mnatuuziaga dawa na tunakunywaga na hatuulizagi mnatoa wapi. Masai, si ni kweli? Sisi hatujui tu mnatoaga dawa ngapi. Dawa yenu nyingi inakunyuliwa na akina nani? Si mniambie, si tunaongea? Mnauziaga nani? Si ni Wakikuyu?
Mkienda Nairobi na hizi viatu wanabeba hao, ninaonaga wakisurura. Zinanunuliwa na kabila gani kwa wiki? Wamasai wananunua wanapeleka kwetu. Inanunuliwa na nani? Ninawaona Kayole amejaza sandals, ako na michipi, ako na nini, na anakuuzia na unanunua. Tunawapenda Masai vile hamjui. Mungu awabariki. Injili na neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru nikiwa mahali hapa Tinga. Bariki wakaaji wa Tinga na uwafanyie maajabu. Jina lako Kristo litukuzwe. Tenda makuu, tenda maajabu. Baba, ni wewe jana, leo na hata kesho. Pokea sifa. Nafunika huu mji na damu yako Yesu. Mtu yote ambaye amesikia sauti nikinena, mbariki, waonekanie katika jina la Yesu. I cover them with the blood of Jesus na wafunika na katika jina la Yesu. Baba, lete mwamko mpya Masaini. Anga ya Kimasai naifunika na damu ya Yesu, na ninakuitisha malaika wengi wateremke Masaini, wainue economy na wainue watoto wetu wa Masai waende mbali. Nisikie wanaenda kufanya kazi nje, nitakubariki nasema ni asanti. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Nataka kufunga mashini juu nimemaliza. Wewe ukiwa na swali la kuniuliza nikaribie na utabarikiwa. God bless you, God bless you. In Jesus name. Amen. Amen. Aya, wewe kwa tani. Ndio kila kwa ujia injili kwa. Asante. God bless you all in Jesus.